Watu who admire ile kitu.
Hata wewe sasa una DMiwa?
Ni nini wewe, Prince? What's wrong with you?
Ama ni DM?
We. Hebu wewe utadmiwa hapa.
Huyu sahi hata sija DM, huyu hata hajaoni DM.
Eh.
Imekauka ni kazi tu, masimu za kazi, hello, how can I help you?
Oh, ile siku atapata ndio utamDM. Eh.
Pata mtu unaona.
Ndio utagundua alikuwanga mrembo.
Kwambia
Eh.
ukatoria nyama. Kuja tukule nyama.
Ndio ukatorea. Unakumbuka ile story ya gate ya Probox?
Kama
Ndio hii.
Kwani bita Probox?
Ndio hii.
Hapana, siku hizi ni Range Rover.
Ah, very
wewe.
Yes. Na wengine ni haya.
nice.
Hey, yeah, okay.
Eh. Anyway, the thought that
Sidanganywe.
It's the thought that counts.
matters.
No, lakini wasichana ni rahisi kuwadanganya.
Mm.
Eh.
Eh. And then we call it a day.
Yeah, by the way, wasichana wamenifanya mbaya.
Ah.
Wamenifanya mbaya. Hatuwezi ongea kwa hii episode.
We
Weka hiyo.
Naomba nijitoe
acha drama mingi.
Another episode for the heartbreaks.
kidogo. Naomba nijitoe kidogo. Waliniacha nikiwa paralyzed.
Ooh.
Paralyzed na bado unatembea.
Wamenivunja vunja miguu. Mguu ya roho.
Oh. Eh, ah, ah.
Prince.
Naomba nijitoe kidogo. Acha niende ni.
Ulie. Usijali, tutaongea hiyo maneno utapona.
Kwani you are not romantic, so unifanye hivi.
Ah.
Wameniwacha. Useless.
You've been here before,
Trying to make sense of something that never really made sense.
but this time you're starting to see things differently.
This time, you're finding clarity.
I'm Raey, and this is POV by Raey and Mitchy.
And I'm Mitchy. POV by Raey and Mitchy. Clock it. You're probably wondering why we have big space in between us.
Yeah.
You'll find out in a few. In a few minutes from now, you'll find out.
Yes.
You guys have been complaining that we are always giving female perspectives on our videos.
Yeah.
So we've decided most of our episodes now we'll be doing with a male perspective. Sindo?
Yeah.
You may preempt to what is about to happen. And today we are repeating that topic about nonchalant men. There's somebody we know that said they can't deliver flowers to a lady. Ebu akuja atuambie.
Imagine. Ebu akuje.
Kuja, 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 kuja hapa, you need to explain.
3, 2, 1, ndo huyo anajitokeza.
Drum roll.
Voila.
Iko mwanze hivyo.
Ilikuwa tuanze hivyo.
Yaani lazima mngeanza na bad. Si mtu anza na mazuri.
Ai, mazuri gani?
Ai.
Mwanza, oh, hawezi peana maua.
Si ulisema hivyo?
Mumenitangaza, mumenitangaza ni sawa. Mumenitangaza ni sawa. Wameniaibisha. Mumeniaibisha huku nje, mumeniaibisha.
Mbele ya watu tunakuharibia.
Maybe hapa nilikuwa na future.
Ah.
Nilikuwa na future hapa. Mumeniharibia nyota.
Basi jitetee.
Mumeniharibia. First of all, nimesikia wameanza croquet, croquet. I give women flowers.
Ni hivi, ni hivi.
Croquet. Yes. I give women flowers.
You give women flowers.
Ah.
Not girls. I said girls.
Women.
So unapenda wamama?
Mulishika point gani?
You give women flowers.
I give women, not girls.
Not girls. Why?
Girls wataweka maua wapi? Girls wanaishi kwao.
Eh?
Yeah?
But girls are women and women are girls.
No, no. Kuna tofauti. Kuna girls na women.
Okay, tofauti ni gani?
Wewe uko wapi? Wewe uko wapi?
Wewe si ndio umewacategorize, hebu
Tupe tofauti.
Yes.
tupatie tofauti basi.
A woman ni mtu ako mature hapa Kogosete, ako mature, imeenda shule. Girl ni mtu anaitisha chocolate.
Na flowers.
Anaitisha ma chocolate, ma flowers. A woman ni mtu anafikiria about the future.
Sawa basi.
Preach, preach, man of God.
Preach.
Hallelujah.
Amen.
Musiniharibie. So I'm looking for a woman. If you are there and you are single. If you are there and you are single, call me.
Okay, introduce yourself to them.
Hebu introduce
They don't
First
yourself.
even know you.
of all, my name is Prince John Kimani, aka famous renowned Just Prince Official. Yes.
When was the last time you bought flowers for a girl? For a woman?
Yes, say a woman.
Yeah, sorry. Do you remember?
Hata akumbuki.
I remember.
When?
Si mwaka. Last year.
Lini? Last year? You bought someone flowers and did you deliver them yourself?
Mi hadi, wacha nikwambie. Mi hadi najua, mnaona vile mnasemaga kiatu wholesale na shimo. Najua shimo ya maua. Talk to me.
Where?
If you are a boy child outside there, mambo ya kugongwa maua ati 1500, niko na shimo ya 700 and you save
Hey, mia
Ya shaba, kwani ni fake
and you save.
saba.
flowers?
Tunaiendea kwa shamba. Kwa shamba, tunaendea kwa shamba.
Hey.
Maua karatasi unanunua huko nje na karatasi unapimiagwa na 100 bob.
Unafunga mwenyewe.
100.
Unachapa hivi. We shiria sharp boy, sharp boy.
Akili. Umepanda maua kwani?
We.
No, najua mashamba. Una kanini kamoja hivi unauziwa 15 bob, una count.
Ya maua.
We.
Unaweza 10 150.
Supige hesabu 10 ngapi?
Hebu mumtafute.
10 ngapi?
150.
150. Na hujabagain?
Na sasa ukibargain.
We.
Na ukibagain nakuja 10.
10 bob.
What?
Wow.
Una count hivi 1 2 3 4 5. Unakunja vizuri. Na another thing, mimi nisema siwezi beba maua.
Now tell us.
Unaweka kwa gunia.
Kwa gunia si itakutana.
Kwa gunia inakunjika aje?
Si inafaa kuwa na fresh air, mbona kwa gunia?
Si unaweka kwa gunia, si mode of what is a bag? Is a something that is used for transportation. Transportation.
Define a bag.
That's a definition of a bag. Ni chombo cha usafiri.
Una define
Chombo?
Chombo.
Si chombo cha usafiri.
Bidhaa, ni bidhaa. Kitu ya kusaidia kubeba hizi vitu mingi ziekanishwe pamoja, itoe hapa hadi pale.
Kupeleka kutoka hapo. So hizo flowers zako unaenda kwa shamba?
Ni kama vile mtu anaweka kwa Uber. Mimi na mtu wa Uber ni vile sina gari. Yes.
Utaweka kwa gunia.
Yes. Una, nimebeba maua, nimepita hivi Thika.
So
Si ndio? Unapeleka.
Nipatane na jeshi.
Kwani jeshi atakufanyia nini? Si
atafanya nini?
Eh?
utamwambia unapeleka maua?
Nimekaa hivi kwa metro, super metro.
Si ndio? Si ni mapenzi?
Ati mama na mwisho amekaa na maua hivi.
Si ndio?
Kwa sambaza in fact.
Hata ni Mungu alisababisha akabani maua ya pesa. Ungepata niko dereva makanga angefanya hivi, hebu nichunie hapo 50.
Wewe ndio una celebrate.
Nipe change hapo anachuna.
Eh.
Yes.
We.
Yaani wewe bana, huwezi jua unapatana na nani. Kuna watu huku nje tumejigonga kifua.
So
Kuna mwanaume mwenye ajigongai kifua kwa mbogi yake. Mimi siwezi fanya hapo akupata umeshika. Unakaa kafukuswe.
So it's all about your ego.
Yes.
And what about the love you have for her?
Si bora anapata, venye itafika ndio ina determine. Nikijua ako pale na mimi niko hapa, nachomoa.
Eh. Eh.
Nachomoa.
Kwa gunia.
Akili.
Akili mtu wangu.
Eh.
Yes, nachomoa.
We. Uh-huh.
Yes.
Wow.
Nasa.
Anaingia hivi anashangaa na huyu mzee ameingia. Shangaa haoni, is not.
Haoni signs.
Haoni anything. Unaingia na hivi jikoni unasema, hebu kidogo hiyo gunia isishikwe.
Kama ua shwa.
Unatoa.
Eh.
Then inaga style. Sasa kuna wengine wabaya atasema, na kuna nini yako hapo? Kuna nini yako?
Wewe unakaa huyo.
We, unakaa
Kuna nini yako hapo?
Kuna nini?
huyo.
Mimi nitatoa nje kwa stairs, nitatoa.
Chukua nini yako?
Oh, utatoa waonekane ukibeba.
Oh.
Nitapita soja, nipite kiateka, nikuje nitoe kwa nikijua
Eh.
Na
Oh.
hapa ndio idona.
ukikutana na mtu kwa stairs akuone nazo.
Utaificha?
No umerie, unaweza meza. Unasikia uifiche. Ujue kitendo. Najua unaweza beba maua upatane na potential.
Eh, ala.
Yes.
Potential tena na already uko na mtu.
Kama mtu, kama hujamakiwa, hujawekwa pete, you are just a visitor.
But si umesema unataka
You are a visitor. Kama hujawekwa nini?
Wewe ni mgeni.
Kama hujai introduciwa kwao, mami tulia.
Hai.
we.
Kama haujui mtu wa kwao, haujakuwa introduced kwa mama yake, baba yake, sister yake, horera, tulia.
We. Na sasa kama amesema will you be my girlfriend, alafu unasema yes.
Will you be haimaanishi kitu yoyote.
We.
Haimaanishi kitu yoyote.
Haimaanishi chochote.
Haimaanishi.
So watu wangoje waintroduciwe.
When you are excited, ushaisikia, don't make judgments when you are happy. When you are happy, you can say anything. When I'm happy, I can say anything. I can say, oh, you're smiling like a Jesus. She's smiling like a Jesus. You're smiling like a Jesus too. Yes.
We,
Yes.
Like Jesus.
ah, ah.
Yeah, like Jesus. You know, I smile kama Yesu. Just yes.
We, ah, ah, tumeisikia na wewe leo.
Yes, when you are happy, hata judgment ya pesa inaaffectiwa. Si mapenzi peke yake. Unaweza kaa hivi uambie, chafueni meza, mnanisumbua nini? Wewe mbona unatembea hivyo?
Who's full?
Panda motorbike nalipa. Nalipa. Kuleni nyama kwa bili yangu.
Wacha.
Yes, when you are happy, be careful. So maybe uambiwa at the moment ya happiness.
You are happy.
Yes, maybe hajaona mtu kama wewe. Yes.
Akashtuka amekwambia be my girlfriend.
Akashtuka akasema, ui, maybe hapa hata ni situation. Akasema, ui, mtu wangu. Oh, from the bottom of my heart.
Ehe.
Sijaona msichana mwingine dunia kama hii.
We.
Wanaume ni waongo.
Walai.
Yes. Yes.
Umekubali pia wewe?
Wanaume ni waongo. Hata mimi ni muongo. Yes.
Na sasa nikuulize, mtu atadifferentiate aje kati ya uongo na ukweli basi?
Okay.
By action.
Wanaume.
Oh, actions.
Even the Bible says.
Preach, man of God.
Kuna wengi watasema na mdomo, but matendo. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa maneno kila mtu anaweza ongea. Wengi kwa mdomo ni motivational speaker. Ikifika kwa vitendo, unapata motivational speaker anasema, I started a business with a 10 bob.
Two eggs.
With two eggs, with two beans. Kwa ground anatembea.
Eh.
Acha bana, ni ukuwe motivational speaker wa matendo. To
Okay.
Very true.
motivate when you have money. Si to motivate you how to make money na hauna. Hauna, hauna. Hauna mbele wala nyuma.
So, you agree men are liars?
Men are liars, but women are more.
Ai, hiyo tena
Ala, sasa unataka
We
imetoka wapi?
kudefend.
are all forte, we are fallen. So wote ni waongo kutoka pale. Unaona before tu koja kwa Garden of
Ah ah, ulianza vizuri.
Sasa una digress.
Eden, kwa Garden of Eden. Ngoja.
Ulianza
Eh.
Ngoja. Before kwa Garden of Eden,
vizuri, sasa una digress.
Eh.
nani walikuwa kwanza kudanganya Mungu? A woman.
Alimdanganya aje?
Alidanganya mwanaume. Akafanya, alifanya mkatufukuzwa.
Alidanganya Mungu aje? No. Sikia.
Mkafukuzwa.
The woman never lied. Ni nyoka ndio alidanganya mwanamke.
Mkachukua.
Mwanamke alipeana information venye iko kwa mwanaume.
Ai.
Exactly, hakudanganya, ni kaa kupewa kikombe na unapeleka place ingine.
Wewe tulia. Ah, calm down, calm down.
Mwanaume na yeye akaenda kudanganya Mungu.
Calm down. You know, hii hapa nimekuwa sandwiched. So I can't win the case. You never win a case with a woman.
Wewe unatubadilishia maneno and you
Ui.
Hii kesi siwezi win.
never win No, tuambie tu.
But what I know, I fear women.
Eh.
When you wake up again, fear women.
Fear women. No.
Ukienda kazini, fear women.
Why?
Ukipanda gari, fear women.
Why?
When you want to send money, fear women.
When you have to send money.
Yes. Before finye hiyo 2K urgently.
Kwani
Why?
Fear women.
Fear women again.
Why?
Give us a solid reason.
Why?
Najua wewe unaweza kuwa na wanaume wanne, wa wig, wa nails, wa food, ai, wa hiyo wa nywele, sini yote tu.
Wig. Wig. Uh-huh.
Mi I know kuna wana double deal.
Eh.
Wana huyu na kunini, "Hi babe, nitumia nails," anatumiwa. "Hi babe, nibaie nguo," anatuma.
Huyo ni mwingine.
Yes, you can easy, a woman can manipulate a man.
How?
Virahisi sana.
Aje?
Simuulize Samsoni, simpigie simu binguni mumuulize.
Aje?
Alisema hadi siri za nywele yake, akakatwa nywele.
Yeye Samson alikuwa na concubines wangapi?
Samsoni Myahudi. Ah, jana concubine.
Na wives?
Nini?
Solomon ndo alikuwa na concubines.
Oh!
Kwani ulisoma Bible gani?
Samson.
Tumejua ambao watu wendi kanisa, tumejua.
Sorry, my bad.
Watu wa hii side tuko kanisa. Ndio maana anakunywa chai.
Mtashangaa, mtashangaa.
Bora zote zinaanza na S.
Acha akunywe chai, acha akunywe chai. Ah.
Lakini tuambie, mbona wanaume mna justifyingi sana kukuwa nonchalant?
Da? Da?
Why do you justify kukua ati oh, huwezi beba flowers, huwezi mwambia I love you in public, huwezi eh?
Da? It depends where you're coming from.
Huwezi mpost. Why do you guys justify that a lot?
Hapo kwa acha tuanze na posting.
Eh.
Nitajie moja baada ya ingine. Tuanze na posting.
Sawa.
Kama mwanaume hakupost, mami, tafuta mtu mwingine.
Eh. Clock that.
Ana post meme, wewe haizi kupost. Meme ni more important than you. But pia posting haionyeshi, haina any evidence unapendwa. Unaweza kuwa unajiview. Ni akikupost, itisha receipt.
Eh.
Watu wenye wameview.
Eh.
Tuko wangapi?
Na
Eh.
Na maybe amehide mtu wake.
sasa anaweza kuwa amehide mtu wake, unaonekana na wengine.
By the way,
So unasema, "Oh, alinipost, alinipost, yuko over the air." Over the air nini, mami?
Tulia.
na sasa Instagram, si ya kupost Instagram, mwenye kila mtu anaona.
Akikupost si kama mtu wake haoni, kama mtu wake hajakufollow.
Anamblock.
Tuseme hivi I'm dating you na wewe. Tuseme wewe ndio main, huyu ni Gashungwa.
Side.
Umemfollow? Hujamfollow? Nikikupost
Eh. Ah, ah, si wewe ndio umepost kwako, sina kufollow, nitaona.
Nimempost, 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 nimempost.
Nitaona.
Ni kuzo. Ni kuzo.
Ala.
Ni kuzo. Be very careful watu wanaitwa kuzo.
We.
She's just my friend.
Makazi na mabesti.
She's just my friend.
Kongapi?
Eh?
Oh, sawa.
She's just my friend.
Eh.
Huyo ni replacement wako.
Eh.
Oh, replace.
Be careful.
Be careful with sister. She's ni kuzo.
Kuzo, macousins ni wengi.
She's just a friend.
Ehe.
Na bestie.
Huyo ni replacement.
Mm.
Yes, hata kureplace asubuhi na mapema.
Mbio mbio.
Yes.
Wow.
Utasemaga na nilishuku. Watch your devil akwagi mbali.
Eh.
Shetani wako anakuwaga hapa.
Eh.
Same case to a man.
Eh.
Pia you know women are their own worst enemy.
Eh.
Mwenye atanyang'anya mtu atakunyang'anya mtu wako.
Eh.
Si mtu wa bali ni rafiki yako.
Ni ehe.
Huyo mtu unaenda kutembelea na yeye rafiki yako, unasema huyo mtu unaenda kuona boyfriend yako na yeye.
Eh.
So, leo umeenda na yeye.
Mhm.
Umeenda na yeye leo.
Eh.
Umemwonyesha penye anaishi.
Eh.
Kesho atajipeleka
Eh.
Bila wewe.
bila wewe.
Unashangaa siku moja mnaenda anajua chomi ya chipo.
Ataenda.
Ah, babe.
Ama nini inaitwaje?
Ama
Wi-Fi ina connect video
Ai, unashangaa.
achana hata na hiyo.
Eh.
Unaenda kutumia nakwambia hiyo sinki ifanyagi.
Eh.
Ah!
Iliacha kufanya.
Ulijua aje?
Wow.
Ati hiyo kitanda yake inatingikaga. Ati nilala, unamwambia jana nilala kwa nani nikasikia hiyo kitanda ninafaa kununua mattress ingine.
Eh.
Mimi kwanza niliamka hapo na blister ya mbavu.
Ah.
Lista ya mbavu.
Unajua ujai date maheja.
Hey! Ah, ah.
Unamlalia hivi unasikia mbavu.
Prince.
Mahenja ni nani sasa?
When you date someone who lack of
Hana mafuta.
ana jo mnapenda cuddling.
Hana nini sasa?
Kifua.
Ana kifua.
Ako na nini mbavu?
Mbavu. Na si mbavu destroyer.
Kwani unaamka kama umevunjika mbavu?
Yaani anatoa tu hivi. Bedha unajua kuna siku nilikuwaga hivyo, ungeni count mbavu.
Ati anatoa aje, anatoa hivi.
Ulikuwa aje? Wewe sasa.
Count mbavu 1 2 3 4.
Uongo.
Yes. It's the glory of God.
Nice. Hizo ni uongo.
Hey.
Ni tangu niache mambo ya wasichana. Nimenona.
Kwa hivyo wasichana ndo alikuwa anakukondesha.
You know right now hata sina. Yeah, I'm doing well.
Sawa basi.
Eh?
Ah.
Aya, hiyo usema hiyo ni?
Ulishaambia kwa comment section.
Aya, ingine mbona au nini watu hawa
Ni live.
Usalimike basi.
Wewe ndio chairman.
Okay. Poa sana.
Chairman is the chairman.
Chairman wa nini?
Ehe.
Haya, ingine
Tulisema hiyo tulikuwa unajibu one by one nonchalant nikajibu ya.
mbona husemi, mbona hutaki kuambia demu wako ma sweet words mbele ya watu, mbele ya maboys wako?
Sasa niulize aje? Najua sasa shida yenu sasa ni kumix. Kama umedecide you are dating from the lakeside, date from the lakeside. Usidate uonje ya huko then unakuja unatafuta huku mlima, unangoja the same expression. Some of you mistake ni hiyo, mnachanganya.
Eh.
Mnachanganya wasungu, mnachanganya huko from the lakeside, mnakuja mlima.
So,
Sisi tunapenda na action. Watu wa mlima oe, tunapendana na action. Mimi mtu anakuambia broti. Unaona aje hiyo broti?
We. Ehe.
eh.
Wale wanapenda na action. Kuna watu by the way, kuna watu wako na maneno matamu. Mimi hata wengine unasikia unasema, eh?
Au ni wa lakeside.
Hey. Yes, kuna watu wako na maneno matamu.
Oh.
Na pia usidanganywe, everything is digital. ChatGPT. I want to tell my girlfriend about how was her day.
It's the thought that matters.
Inakugeneratia ina paste.
It's the thought that eh?
Achana thought. Unaditiwa ChatGPT.
Sasa wewe waploti na kanyama. Ati
Najua
Nyama ya kamakis.
ebu sema kanyama kako wako kwa Kikuyu.
say for example, I'm dating you. Na umenijamia.
Eh.
Nitoka na nyama.
Alafu unamwambia aje?
Nakuja na nyama tupike. Si akula yenye ashibe.
Oh, unamwambia hivyo, hiyo ndio apology.
Yeah.
Sasa utasema I'm sorry for whatever I did.
Nitoka na nyama hiyo is enough.
Hii imeenda.
Nakuja na nyama. Nakuja na nyama.
We. Sasa
That's enough.
Kwani si tumbo kishiba obvious. Kwani inakuja kama wazimu, si nimekuja nakuja na nyama.
Na kanyama.
We.
Na pia wengine wajui ku apologize.
Eh.
It depends with someone.
Eh.
Pia kuna watu wa mlima wako so romantic like me.
Like
I can Ay.
Like you. You put flour in gunia.
Yes.
And deliver it.
Yes. Cha muhimu imefika, umesema the thought that counts.
You try. That true.
Si packaging. The thought.
The thought. Very nice.
Na pia shida yenu ni moja. What destroys relationship ni una copy ya huyu. Una copy ya huyu.
Oh.
Huyu analetewa amepigiwa magoti.
Wewe pia unataka upigiwe magoti.
Mbona asipige magoti na watu wanapigiwa magoti?
Anataka si ni juu umekopi huyu sasa anaona when you copy her relationship utake mtu wako afanye hivyo.
Eh.
Umeharibu hiyo ndoa yako.
Eh.
Don't copy your friends.
Eh.
Kila mtu atengeneze yake. Yeah.
What if you're copying something that is healthy and beneficial?
Not don't copy. Hiyo healthy ya ujui ukitoka hapo wengine ni PR. Akitoka hapo ni
Mandondi, eh?
Kung Fu.
hadi unaambia kwa ati alikuwa ananipiga unasema ah hii na venye anakuaga munini.
Mbavu, mbavu.
Yes, you don't know anything that happens behind the curtain.
True.
Wengine ni wageni, unasikia ile wageni wengine wanakuja tengenezeni nyumba.
That's true.
Unatengeneza nyumba.
Eh, na mpaka ka makeup.
Ukitoka hapo madhi anakuchuna hiyo anakuambia wewe ni wageni tu alikusaidia.
We.
Yeah. So don't copy your friend.
Eh, Prince.
So ukiona rafiki yako anafanyiwa hadi anaitiwa moya David.
Yeah.
Unataka afanye.
Hatimaye David anadance aje?
Ade.
Anakuja akisema ati sijui akibeba maua huko. People are not the same.
Eh, stay
We.
Wewe na package yako ikuje.
guided.
Pia train your man to be romantic. Hizo ni vitu za dunia.
Eh, can you? Can you?
Teach your man.
Can you?
I can teach my wife.
Oh.
What if hayuko willing kuwa taught?
Kuna many ways of teaching.
Exactly. Mm-mm.
Yes, kuna watu ajui hizi vitu.
But kuna vitu hawezi teach.
Mi kama mtu atanikubali, nifunze.
Prince.
Sawa, watu kwa comment section tafuteni Prince mumfunze.
Yes. Munifunze.
Hebu ambie, what are your social media handles?
Unaweza mwambia, Just Prince Official.
Wakupate hapo. On
Everywhere.
Everywhere ni wapi?
TikTok, Facebook, Instagram.
Na YouTube?
YouTube. Yes, pia YouTube.
The same.
Yes.
Okay.
So you can train your person. Kuna many ways of training. Ukiona maybe ajui, maybe pia kuna watu ajui kukiss. Yes.
Imeenda.
Mfunze. Yes, teach your person. Kuna mtu ajui kuhug. Unamwambia, usinihugigi hivi kaa gunia.
Oh.
Ni hug hivi, no, take your time.
Okay.
Yes, kuna mtu tu amezoea na kuhug kaa sufuria moto.
We see you understand these things.
Amekuachilia. No, I understand the young people.
Okay.
Yes. You get it? When you see a
Got it.
Yeah.
man, nini, mfunze. Hizi ni vitu za dunia. I get it?
Yeah.
Yeah.
Nini mwanaume kwa wafanyi? Mfunze.
Okay.
Upgrade. Anaenda tu changes.
Okay.
Usimkatae tu. Juu hata ukikataa huyu wazimu unaenda kuchukua wazimu mwingine ako na disease zake. Kila mtu ni wazimu kwa soko.
Yeah.
Pia wewe, hata wewe si Yesu, pia uko na your own disabilities.
Yeah. Wazimus.
Ni kweli.
Ni una hakuna mtu perfect.
True.
Mnafunzana.
Mimi kwa kuna siku nishaiacha ude ati nichukue mwingine. He, nikasema kafaa yule.
Sasa ukarudi.
Kafaa yule, lakini sana narudi napata ilienda.
Ni kubaya.
Ilienda. Ilinyakuliwa.
Ui.
Oh, yeah.
Sometimes even it's the reality of life.
Yeah.
Yes. Unadhani yule wa wenyewe ndio mzuri? Eh?
Kuwekwa.
Nilipost video nikasema shetani anakudanganya. Jamaa anakuja ukiwa kwa kina ndoa. Sasa hiyo hawakutext.
Yeah.
Hawakutext. Hawakutext. You have someone?
Yeah.
Najua hapa ni giza nuruni. Huyu hapa hatahitaji kuniambia. Huyu amekubali mtu wake boldness. Yes. Hapo unaona maybe. So wewe tena uko kwa ndoa.
Siko kwa ndoa.
Kwa kina ndoa.
Mbona unani address? Mimi siko kwa ndoa.
Yes, wewe time yenye uko kwa kina ndoa.
Oh, thank you.
Unakaa tu wewe kwa kina ndoa. Ukiwa single hakuna mtu alikuwa anakutafuta. Hata hukuwa handsome au kuwa beautiful. Time unaamua kuingia kwa kina ndoa ndio ma messages zinakuja saa 6 usiku. Na unajua kutext usiku? Atextiki mchana?
Usiku.
Usiku. Ukiwa umekaliwa hivi unashika unaambia, oh baby come slowly. Unaona message. Hi darling. Unaulizwa who is darling?
Darling.
Unashangaa. Mimi simjui.
Darling.
Yes. Shetani anakudanganya. Unaamua kuwa mfuasi wa huyo shetani. Anakuambia kama I give you the whole world, I will, yule jamaa atakutreat poa. Mimi unafanya nini na huyo? Kuja kudanganya na kuambia maneno matamu. Shetani anakunenea, unamfuata.
Preach.
Unamfuata. Ukimwendea unaacha ule jamaa wako. Unapigwa kung fu. Ra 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 ra. Hey, unavunjwa roho. Unarudi unashangaa, hey. By the people they admire kitu watu wenye wako kwa relationship.
Yeah.
Yeah, I don't know how why that is.
Kitu imenyakuliwa ndio anasema, hey, hiyo. Yeah, by the way.
By the way, it's true.
Hey, yes.
Watu who admire ile kitu.
Hata wewe saizi una DMiwa?
Ni nini wewe Prince? What's wrong with you?
Ama ni DM?
We. Hebu wewe utadmiwa hapa.
Huyu sahi hata sija DM, huyu hata hajaoni DM.
Eh.
Imekauka ni kazi tu, masimu za kazi, hello, how can I help you?
Oh, ile siku atapata ndio utamdm. Eh.
Pata mtu unaona, kwambia
Ndio utagundua alikuwanga mrembo. Eh.
ukatulia nyama. Kuja tukule nyama.
Ati wakatolenya. Unakumbuka ile story ya gate ya Probox?
Kama
Ndio hii.
Kwani geti ya Probox?
Ndio hii.
Hapana, siku hizi ni Range Rover.
Ah, very
Wewe.
Yes. Na wengine ni haya.
nice.
Hey, yeah, okay.
Eh. Anyway, the thought that
Sidanganywe.
It's the thought that counts.
matters.
No, lakini wasichana ni rahisi kuwadanganya.
Eh.
Another issue.
Eh.
Ehe.
Anyway, let's wrap up. Hiyo imekuwa episode ingine mwecheche. Huyu tutakuwa tunamleta episodes, tunamwacha anaongea.
Tutakuwa tunamleta, si tunamwangalia tu.
Anaongea. Anatoa yote kwa roho. And then we call it a day.
Yeah, by the way, wasichana wamenifanya mbaya. Wamenifanya mbaya. Hatuwezi ongea kwa hii episode.
We
Weka hiyo.
Naomba nijitoe
acha drama mingi.
Another episode for the heartbreaks.
kidogo. Naomba nijitoe kidogo. Waliniacha nikiwa paralyzed.
Paralyzed na bado unatembea.
Wamenivunja vunja miguu. Mguu ya roho.
Oh.
Guys, bye.
Anyway, guys,
Subscribe.
Comment, like and share.
Mcomment wewe. Kucomment ni bure, kulike ni bure, kucomment ni kutype tu hizo button. Say thank you. Yes.
And follow him in his nini on his socials.
Munifollow.
Mm.
Prince.
Naomba nijitoe kidogo. Acha niende ni
Ulie. Usijali, tutaongea hiyo maneno utapona.
Kwani you are not romantic, so unifanye hivi.
Ah.
Wameniwacha. Useless.